Mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF umezindua mradi wa ukopeshaji viwanja vilivyopimwa kwa wanachama wake zaidi ya 350,000 waliopo nchi nzima. Mwandishi wetu David Ramadhani ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Hatua hiyo huenda ikawa ni mkombozi kwa walimu nchini, ikizingatiwa wao ndio idadi kubwa ya wanachama wa mfuko huo, hatua inayotarajiwa kusaidia kuondokana na tatizo la uhaba wa nyumba za walimu na kuwawezesha watumishi hao kuwa na umiliki wa ardhi iliyopimwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano, Bi Samia Hassan Suluhu, akizindua mradi huo jijini Dar es Salaam, ameuelezea kuwa kichocheo kikubwa cha kuwawezesha wananchi kuishi kwenye maeneo yaliyopimwa na kuondoa usumbufu kwa uvunjaji wa makazi ya watu pindi miradi ya kijamii inapotaka kupitishwa kwenye maeneo ambayo hayajapimwa.
Kama serikali itakwenda kwenye eneo lililopimwa, wanataka kufanya mradi mkubwa kwenye eneo lililopimwa, watu wamejenga, then hawawezi kuepukana na fidia. Lakini sasa hivi ni makazi holela. Serikali anataka eneo kupitisha barabara, kujenga kitu, lakini unapokwenda watu wako hapo, inabidi kubomoana na kufukuzana na kuhangaishana kwenye fidia.
Mradi huo wa PSPF ambao unatekelezwa kwa pamoja na wabia wengine unamtaka mwanachama wa PSPF kukamilisha mkopo wake wa kununulia kiwanja ndani ya miaka 3.
Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, wanachama wa PSPF wanaochangia mfuko kwa kipindi kisichopungua miezi 6 wana sifa zote za kuweza kukopa viwanja hivi na wanapaswa kulipa ndani ya miaka isiyopungua 3 tangu walipopatiwa mkopo.
David Ramadhan, Channel 10.